Kila dhambi unayoifanya ina malipo yake, ingawa umesamehewa. Watu wengi wanateseka kutokana na dhambi za ujanani au makosa ya ujanani. Watu wengi wanahangaika kutokana na tali zilizosababishwa na maisha yao ya ujanani, mambo walioyatenda kwenye ujana wao, vitu ambavyo vinawatesa kwa asilimia kubwa, sababu miaka mingi imepita, hawajui watengenezaji. Watu wengi hawawezi kueleza kule walikotoka kwa sababu ni historia za kutisha, ni historia ambazo zimejaa fedheha na aibu kubwa. Mimi ninayeongea mbele yako ni muhuni wa zamani, ni msela wa zamani, mzinzi wa zamani. Najua namna ambavyo dhambi zangu shetani alitaka kutumia kunikwamisha, ili leo nisiwe mhubiri wa Injili, ili leo nisiwe na confidence ya kusimama mbele yako. Leo tukiwasimamisha wanawake watatu waliokuwa wazinzi, hawezi kusema mbele ya watu, mimi nimekuwa mzinzi sana, lakini Yesu ameniokoa. Hawezi kusema mimi nilikuwa natoa mimba, lakini Yesu akaniokoa. Kwa nini? Kwa sababu wanalinda heshima zao, wanalinda urembo wao. Wakati mwingine wanaenda hata kwa madaktari ili waende warudishe jinsia zao nao waonekane kuwa ni mabikira. Wanaenda kurudisha maziwa yao ili yawe ni madogo, ionekane ya kwamba hayajachezewa. Wanaenda kuongeza saizi zao za makario. Wengine ni wanaume wanaenda kufanya surgeries mbalimbali ili waonekane nao a kind of man, au wanaenda kwa waganga na mali. Hizo zinaitwa ni dhambi za ujanani. Dhambi za ujanani. Watu wengi wana struggle na dhambi au makosa walioyafanya ujanani. Wajua wapite wapi, hawajui waende wapi kwa sababu ya makosa ya ujanani, na kwa sababu muda umepita sana. Wengine mmeshaolewa tayari, wengine mmechoka na mmeghadhibika kwa sababu ya aina ya mahusiano mliokuwa nayo. Unawaza kwenye maisha yangu itakuwaje, itaishindaje hii dhambi niliyoitenda kwa maisha yangu yote ya ujana, sababu imekuwa kama tanzi na kifungo. Unawaza, is it possible mimi nikatoka kwenye hivi vifungo? Anayesema mbele yako hapa anasema unaweza ukatoka kwenye hivi vifungo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema ninavuka. Nasema unavuka, unavuka na iwe neema juu yako. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Wala hakuna dhambi ya ujanani itakayokushikilia. Mpaka tunamaliza somo hili utatembea kwenye total deliverance kwenye vifungo vyako vya dhambi. Wengine ni dhambi za uzinzi, ni dhambi za ushoga, wengine usagaji, kila moja na kifungo kinachomtesa. Unavuka kwenye hivyo vifungo, dhambi za ujanani. Daudi anasema unisamehe, anasema Bwana usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Nikutajie dhambi tatu zinazowatesa watu kwenye umri wa ujana na namna ambavyo zimeleta madhara ambazo asili yake ni ujanani. Dhambi ya kwanza, dhambi ya kiburi, the pride. Hakuna dhambi ambayo imeangusha maisha ya watu wengi kama dhambi ya kiburi. Dhambi ya kiburi imeangusha watu wengi. Dhambi ya kiburi imewashusha watu wengi. Kindly, kama hauja subscribe account yetu ya Apostle Fadhili the Kemuels, tafadhali hakikisha umesubscribe. Hakikisha umetafuta account imeandikwa Apostle Fadhili na umeisubscribe ili kuepuka kukosa live session zetu zingine zinazofuata. Please hakikisha umesubscribe channel yetu ya Apostle Fadhili the Kemuel. Search your account utaiona, alafu hakikisha una subscribe na unaweka alama ya kengele. Kwa nini kiburi? Kwa sababu ujanani ndio wakati ambao una uwezo wa kufanya kila kitu, na wakati unafanya kila kitu ndio wakati ambao hakuna mwenye uwezo wa kukuambia chochote na ukamwelewa vizuri. Kila anayeweza kukuambia kitu cha kusaidia unaona kama anakuingilia maisha yako au anakupangia. Kwa unachagua kuishi unavyotaka, unachagua kulala unapotaka, unaamua kufanya unalotaka, kwa sababu maisha yako yanakuwa ni desperate, yanakaa katika hali ya uharibifu. Na ikumbuke kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akafanikiwa kwa kufanya anavyojisikia. Na kufanya unavyojisikia ni alama ya kwamba una kiburi kilichopitiliza viwango vyake, na hakuna mtu anayefanikiwa akiwa na kiburi. Kiburi kinamfanya mtu mwenye hekima aonekane ni mpumbavu. Kiburi kinamfanya mtu mwenye akili awe hana akili, kwa sababu kiburi ni kujifanya unajua kila kitu. Kiburi ni kufanya unachotaka, hata ukionywa unaonekana kwamba unaonewa. Mwenye kiburi huwa anashupaza shingo yake, hata akiambiwa unachokifanya sivyo, anaona ya kwamba anaonewa, lakini si kweli, sababu ni kiburi cha ujana. Tunasema hiki ni kipindi cha ujana. Wengi walikuwa na kiburi wakati wa ujana, kwa hivyo shingo zao zikavunjika na hawakupata dawa. Anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Ya pili ni kukosa uaminifu eneo la fedha. Vijana wengi waliaminiwa eneo la fedha, lakini wao hawakuaminika. Wengine waliaminika kwenye makampuni wakawa wezi, wengine waliaminika kwenye mataasisi wakawa matapeli, kwa wakapoteza nafasi zao kwa kukosa uaminifu.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 inasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Unasikia, waaminifu wanaokabidhiwa mali, wanaokabidhiwa baraka ni watu waaminifu. Kwa kama ulikosa uaminifu mahali fulani, unaweza ukanyimwa nafasi, na si mara moja tu, ukanyimwa labda hata kwa maisha yako yote, sababu umekosa uaminifu. Ninajua hapa nasikilizwa na wachungaji, nasikilizwa na manabii, nasikilizwa na wainjilisti. Wengine mmekuwa mnawaibia watu, mnawaambia tupe milioni 2 kusaidie, nataka nikutabirie, lakini toa milioni 5 ndio nakutabiria. Is not Bible hizi kama wezi wengine. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha, kabali ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa changani katikati ya hema ya ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe, wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabali ya dhahabu, wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, Bwana umetufadhaisha hivi, Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe, wakawapiga kwa mawe, wakawateketeza kwa moto. Walitubu hawakutubu? Walitubu, wakafa. Kuna baadhi ya makosa ya ujanani ukiyafanya, unatubu, Mungu anakusamehe, lakini unakufa kama Akani. Kuna watu ambao sasa hivi wanaendelea kuteseka kama Akani kwa sababu hawajajua kutengeneza madhara yanayotokana na dhambi zao za ujanani. Nikupe mfano, umezini, umepata ukimwi, umeokoka. Kwa nini ukimwi umeondoka? Ukimwi bado upo. Ni jambo lingine kuondoa ule ukimwi, unavuka kwa jina la Yesu. Mungu ataendelea kuachilia kwako hekima za kimatengenezo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.